Naalika mamlaka kutoka mbinguni, vifungo vya shetani kupiga neno la Mungu. Yesu ondoa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Basi tutapata somo kwa kitabu cha Zaburi 120, tunaanzia mstari wa kwanza. Wale wako na Biblia tutafungua Zaburi 120. Wacha tusome kuanzia mstari wa kwanza. Kama umepata unaweza soma.
Tunasoma maandiko kwa jina la Yesu. Kitabu ni Zaburi 120 kuanzia penyewe. Katika shida yangu nalimlilia Bwana, naye akaniitikia.
Bwana asifiwe. Biblia inatuambia kwamba umekuja kanisani na kama uko na shida yoyote, uko na nafasi ya kumlilia Bwana na kumwambia ile shida ambayo unajua inakusumbua katika maisha yako. Maana Daudi alikuwa na shida siku moja, lakini hakuhangaika katika maisha yake, alimlilia Bwana.
Amina. E Bwana, uiponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa hila.
Alikuwa anapata hiyo shida kwa sababu alikuwa muongo. Alikuwa ameokoka, ni mtumishi, lakini alikuwa muongo. Kwa hivyo hiyo uongo ilifanya akaendelea kuwa na shida mingi sana, mpaka wakati alitamka na kinywa chake akaambia Mungu ya kwamba nisamehe uongo utoke ndani ya kinywa changu. Ndio wakati aliweza kupata usaidizi. Hata sisi mahali hapa kuna mmoja wawili ambao wako na midomo ya uongo, ambao wanapenda kudanganya. Biblia inasema leo ni vizuri kuachana nayo ili ukaweze kusaidika katika maisha yako.
Akupe nini? Akusitishie nini, ewe ulimi wenye hila?
Wanasema kwamba unaomba Mungu akubariki, unaomba Mungu akusitishie mali, unaomba Mungu akuondolee majaribu ambayo iko kwa maisha yako, lakini ulimi wa uongo unazuia Mungu kusonga karibu na wewe. Sasa ni vizuri kuomba Mungu akusaidie, akusamehe ili akaweze kukusitishia baraka, uzima na amani.
Mishale ya mtu hodari iliyochongoka pamoja na makaa ya mretemu. Ole wangu mimi.
Bwana asifiwe. Daudi akasema kwamba yeye amekuwa kama mti ambao unachoma makaa, lakini akaomba akasema, Mungu unisaidie. Hata sisi mahali hapa tumetenda maovu, tumetenda yasiyopendeza Bwana.
Ndio.
Mungu anasema kwamba mwambie, Bwana unisaidie, unisamehe. Atakusamea na maisha yako kuanzia leo itabadilika.
Kwa kuwa nimekaa katika Mesheki na kufanya maskani yangu katikati ya hema za Kedari.
Unaweza kuwa tu wewe ni mtu mzuri, wewe ni mzee mzuri, mama mzuri, lakini wale unakaa nao kazi yao wanapenda mambo machafu. Utajikuta hata wewe umeanza kutenda mambo ambayo hukukuwa unatenda kwa sababu ya kikundi ambao unakaa nayo. Angalia ni kikundi gani ambao unakaa nayo. Angalia ni watu ambao wa aina gani unakaa nao. Ni watu wa kujenga ama wa kubomoa? Ni watu wa kuvutia mambo mazuri ama kupoteza? Ambao wapendi amani, kazi yao ni vita, kazi yao ni uchochezi, kazi yao ni kutenda mambo ambayo haipendezi Mungu. Daudi akasema kwamba anapenda amani, lakini wale watu wanakaa nao ni watu ambao wanapenda uchochezi. Sijui kama wewe unapenda amani ama unapenda uchochezi. Unajua mtu ambaye anapenda uchochezi hata kwa kanisa atasengenya mtu tu ndani ya kanisa. Yule anapenda uchochezi akitoka nje lazima aongee kuhusu watumishi, lazima aongee kuhusu kanisa. Lakini yule anapenda amani anasikia neno na anatulia.
Amen.
Anaenda nyumbani na hilo neno alitumikie, limjenge na kumsaidia katika maisha yake. Tusiwe tunakuja tu kanisani kuonekana. Tukuje kanisani kila siku na unachukua mambo mawili matatu inakujenga katika imani yako na maisha yako ya kiroho.
Amen.
Kwa sababu watu ambao Mungu anapenda ni watu wa amani. Watu ambao ni wachochezi, Mungu hawapendi hata dakika moja. Maana wanafanya ndoa za wenzao zinabomoka. Wanafanya makanisa inabomoka. Sasa Mungu Hapendi watu wachochezi, anapenda watu wa amani.
Amen. Amina.
Na sisi hapa tunatakana tuwe watu wa umoja, tufanye kazi yetu pamoja.
Amen.
Wakisema tukuje kubeba mchanga, tujinyime kazi zetu, tukuje tubebe, maana kanisa ni yetu.
Amen.
Wakisema tuende kwa fulani kumuombea, sisi wote tuache kazi zetu, tuende kwa fulani kumuombea.
Amen.
Hiyo ndio itakuwa inapendeza Mungu.
Amen.
Lakini wengine wanaenda huku, wengine huku, Mungu hapendi hivyo. Sababu tutakuwa tuko na kurubu ngapi? Mbili. Kurubu ya kuchochea na kurubu ya amani. Sasa unajua tutaenda vizuri. Wote lazima tuwe kurubu moja.
Amen.
Tufanye mambo moja. Tunie mambo pamoja. Hapo ndio tutapendeza Mungu. Bwana asifiwe. Lakini najua nyinyi ni watu ambao mnapenda amani. Si ndio? Hapa hakuna mtu mchochezi. Hapo kweli? Hapa hawezi patikana. Bwana asifiwe. Wote wenye wako hapa ni watu wanapenda amani. Haleluya. Kwa hivyo hii kanisa itaenda mbali na itainuliwa kwa sababu watu hapa ni watu wa amani. Tunasoma kitabu cha mwisho. Tuende kwa Agano Jipya. Tufungue kitabu cha Marko 2.
Marko 2.
Tusome tu kuanzia mstari wa kwanza peke yake, alafu tutaruka tuende tusome mstari wa 5.
Tunasoma maandiko. Kitabu kama unataka kukipata vizuri ni Marko Mtakatifu mlango wa 2 kuanzia mstari wa kwanza. Akaingia Kapernaumu. Tena baada ya siku akasikiwa ya kwamba yumo nyumbani, wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni.
So unaona tukiwa na sifa mzuri, watu wakisikia tunaenda mkutano mahali watakuja kujaa ili waombewe na watumishi wa Mungu wapate uponyaji. Lakini tukiwa na sifa mbaya, watu wana hao wenye wanapiga ngoma ni gani? Watu wa Faith Believers Khabakaya, wachana nao. Hao ni watu wanapenda hivi na hivi na hivi. Sasa Yesu Kristo wakati alikuwa anatembea, watu wakasikia sifa, walikuja wakajaa. Hata watu wakashindwa mahali pa kukaa kwa sababu ya sifa ya Yesu. Sifa ya Yesu ilikuwa mzuri. Ilikuwa kwamba ukienda atakuponya, ukienda atakufungua, ukienda utainuliwa. Kama wewe ni maskini atakupea baraka. Sasa sifa ya Yesu ilifanya watu wakisikia penye yako wanaenda wanajaa. Bwana asifiwe sana. Na sisi sifa yetu kama watu wa Khabakaya inakaa aje?
Akawa akisema nao neno lake. Mstari wa 5. Naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Unaona, Yesu alipoona watu wako na imani, hawajakufa moyo, wako na imani hali ya juu, akaambia yule ambaye alikuwa pale amepooza, akamwambia imani yako imekuponya. Huyo mtu ambaye alikuwa amepooza akapona kuanzia hiyo siku na akakuwa mzima. Tunataka hata nyinyi mchukue imani hali ya juu. Imani yenu ifanye mnapokuja hapa, Mungu anatenda mambo mapya katika maisha yenu kwa sababu ya imani. Tukirudi tunakuta ushuhuda kwamba tulipokuja kuna mambo ilifanyika, mambo mazuri kwa maisha yetu kwa sababu ya imani ambayo mko nayo. Unajua Mungu hawezi kutenda mambo mazuri kama hamna imani. Bwana asifiwe. Kama mmekaa tu kuangalia, Mungu hawezi tenda. Lazima ndani ya moyo wako uwe na imani, na hiyo imani iwe ya ukweli, sio ya unafiki. Imani ya kuamini ya kwamba vile watumishi wa Mungu wanaomba, natendwa, nafunguliwa, ninaponywa, nainuka. Hiyo ndio imani ambayo inafanya kazi. Tuendelee.
Na baadhi ya wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anafukuru ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja ndiye Mungu? Na Mungu abariki maandiko.
So unaona aliposema Mungu umesamehewa, enda. Kuna watu tena wakufurahia, walisema mbona huyu anakuja kusema tu anataka kusamehe hapa watu dhambi. Ndio unaona tunawaambia mtubu.
Saa ile tunasema mtubu, kuna mwingine anakuambia acha kuchoka, mimi nilitubu, hakuna kitu nimeona. Wewe usiende kuambiwa na mtu, wewe angalia msalaba wa Yesu na utubu kwa ile uzito ambao uko nayo kanisani.
Ndio.
Na wakati unaombewa, Mungu anakusikia na anakuponya na anakufungua na anakuajilia.
Amen.
Unaenda nyumbani kama maisha yako imebadilika.
Amen.
Na wakati unarudi na furaha, sifa zinarudi kwa Bwana. Mungu kule juu na malaika wake wanafurahia kuona ya kwamba wewe umepona, wewe umebarikiwa, makesi imeenda, laana zimeenda, majaribu imeenda. Malaika kule juu wanafurahi. Na wakati wanafurahi, kanisa la Mungu linaongezeka.
Amen.
Watumishi wa Mungu ni nyinyi washiriki.
Ndio.
Washiriki walikuwa wakitembea wakihubiri injili kwa matendo mema.
Amen.
Matendo yako tu itahubiri.
Amen.
Mavazi yako tu itahubiri. Kuongea kwako kutahubiri. Sasa wewe unahubiri ama unaharibu? Watu wanakuona namna gani? Haleluya. Mimi nashiriki Khabakaya sawa, lakini watu wanakuona namna gani? Kweli wanakuona kama Mkristo ama wanakuona tu umechukua Ukristo kama nguo? Ukifika kanisani unafaa, ukitoka unatoa, unarudi tu kama watu wa kawaida. Pombe unakunywa, dhambi unatenda, lakini ukifika kanisani wewe sasa unavaa Ukristo, unanyenyekea. Tukue Wakristo hata nyumbani, hata njiani, kila mahali tukue Wakristo ambao watapendeza Mungu.
Amen.
Ukristo wetu usiwe wa kuvaa kama nguo. Maana wewe ukifika nyumbani kesho utakuwa na hiyo nguo, utakuwa umevaa ingine. Bwana asifiwe. Tena umechukua hiyo tabia yako. Tabia yako unavaa kila wakati. Unavaa tabia ya hasira, unatoa. Unavaa tabia ya uchuki, unatoa. Unavaa tabia ya kugombana, unatoa. Unavaa tabia ya kurumba. Yaani kama umekataa kitu wewe umekataa, unatoa. Sasa wewe umekuwa na mavazi mengi katika maisha yako. Hiyo mavazi mpaka imefanya Kristo hawezi kukuona. Roho wa Mungu hawezi kukuona. Maana pengine ndiye anataka kutembelea, umevaa mavazi mengine tofauti.
Ndio.
Haleluya. Hata wewe si, hata kuna mwingine hapa pengine ako na mavazi ya nyoka nyumbani. Akifika tena ni mtu tu wa marafiki wa nyoka.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Akifika kanisani hiyo amewachana naye. Haleluya. Kuna mtu anapenda kuvaa tu mavazi ya usharati.
Ndio.
Akiwa hapa yeye ameokoka kabisa, ameokoka.
Ndio.
Akitoka anavaa mavazi ya usharati. Sasa hiyo vitu haifanyi Mungu akae karibu, inafanya Mungu kukaa mbali na wewe. Kwa hivyo okoka tu na uokoke na uamini Mungu, naye atakuwa pamoja nawe, na lolote utaomba atakusaidia.
Amina.
Mungu amana wabariki. Simama tuombe kwa ajili ya neno. Sikia hili neno liwajenge, liwabariki.
Ndio Bwana wa majeshi.